Serikali yatoa neno ishu ya Fei Toto. Sakata la Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto na Yanga limemuibua kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ali Mayai, na amewashauri wachezaji wa Kitanzania kuwa na mameneja ambao watawasimamia mambo yao ikiwemo suala la mikataba. Hata hivyo, imekuja baada ya Feisal na Yanga kuwa na mgogoro wa kimkataba uliomalizwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kudai mchezaji huyo ni mwajiriwa wa Yanga. Kiungo huyo alivunja mkataba wake na wanajangwani hao ili kuwa huru kujiunga na timu nyingine, huku akiweka kitita cha shilingi milioni 112 kwenye akaunti ya Yanga. Akizungumzia ishu ya Fei, kaimu mkurugenzi huyo alisema serikali ni wazazi na wanaomba jambo hilo limalizwe ili mchezaji huyo aweze kucheza. Na nukuu maneno yake, wote ni wadau wa michezo na tunataka mafanikio, kwa hiyo tunaomba masuala haya yamalizwe, pande zote mbili ziwe zimekubaliana, kwa sababu sisi serikali ni wazazi, tunataka mafanikio ya wote. Kikubwa ni kuangalia kasoro kama hizi zisitokee tena ili kuhakikisha pande zote mbili zimefanikiwa. Wakifanikiwa wao ndio serikali imefanikiwa, alisema kaimu mkurugenzi huyo. Mayai ambaye amewahi kuzichezea timu za CDA, Yanga na timu ya Taifa Stars alisema kwamba, na nukuu maneno yake, moja ya mapungufu mengi ambayo tunayo ni kutokuwa na mameneja ambao wanasimamia na kila kitu kinakuwa wazi. Lazima awe mwenye uwezo au wanasheria. Kuwa na mameneja kwa sasa hakukwepeki, alisema. Katika hatua nyingine, Mayai amewataka wachezaji wa Kitanzania kutodanganya umri kwa maslahi ya taifa. Na nukuu alichokizungumza, sasa hivi michezo ni ajira, lazima kuwe na matumizi sahihi ya umri, na umri ni kitu sahihi. Unacheza kipindi kidogo sana, ukifika miaka 32 unaitwa ni mkongwe. Kwa manufaa ya kwao na taifa ni kitu cha muhimu sana. Wenzetu wanapewa sana semina, lazima ufikirie mbali hata kama huna hata shilingi, alisema. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbali mbali za kimichezo mara tu zinapotoka.